Bila kufikiria mara mbili, Daudi aliinuka alipokaa, akazoa silaha yake, kisha akalifunga jumba hilo, akajitupa garini na kuanza safari ya kwenda nyumbani kwao Kirumba. Daudi aliliendesha gari kwa kasi, na kadri alivyokuwa akizidi kuliendesha, akiwawaza ndugu zake, ni kama kuna kitu kilikuwa kikimsukuma awahi kufika nyumbani kwao, jambo lilosababisha mwili wake uzidi kumchemka. Baada ya nusu saa tayari alikuwa mtaani kwao. Akapiga hatua mpaka nyumbani kwao baada ya kuliegesha gari lake. Alipofika na kuingia ndani ya nyumba hiyo, alijikuta kibaki mdomo wazi. Katika majira hayo ya usiku mnene, alikuta mlango wa nyumba yao mkubwa alimokuwa akilala dada yake Irene na mtoto wa kaka yake Harris aliyekuwa likizo ukiwa wazi. Machale ya hatari akamcheza Daudi na ujumbe wa Salehe ukamrejea tena akilini. Mapigo yake ya moyo yakazidi kumwenda kasi na akatambua kuwa Salehe amewateka ndugu zake. Daudi alihisi mpaka nguvu kumwisha, akakaa kwenye sofa.
Ah, huyu mpumbavu anataka kunijaribu nini? Haujui mziki wangu au sio?
Alisema kwa hasira akimwazia Salehe na akawa anafikiria ndugu zake namna anavyoteseka. Daudi alitamani kupasuka kwa hasira, moyo wake ukakariri. Salehe alikuwa amemshika pabaya na akaapa kuwa tayari kufanya lolote lile kwa mtu huyo. Mpaka analipiza kisasi ni kwamba Daudi alikuwa hahitaji mtu yoyote ajihusishe na familia yake. Kwanza, kwa wakati huo matatizo ambayo watu wake walikuwa wamekwisha yapitia yalikuwa ni makubwa, hakupaswa kupitia mengine zaidi. Daudi alihitaji waishi kwa furaha na amani kwenye maisha yao. Kitendo cha Salehe kuwateka kilimuumiza mno moyoni. Akaamua kumpigia simu Salehe.
Nakupata, sema.
Salehe,
Sema.
ndugu zangu wapo wapi?
Mariamu ipo wapi?
Sio jibu la swali langu Salehe. Nimekuuliza ndugu zangu wapo wapi? Naomba nikueleze kitu kaka. Mdogo wangu na Halis ni macho yangu. Na sio kwamba wewe haujui umuhimu wao kwenye maisha yangu. Kitendo ambacho umekifanya cha kuwateka ni kosa kubwa sana ambalo umelifanya. Unapaswa uelewe kitu tu kwamba jambo ulilofanya linaweza likaleta vita kubwa sana kati yangu mimi na wewe, na ikaleta maafa makubwa, sio kwako tu, hata kwa watu wengine na ambao hata hawahusiki kabisa kwenye ile swala langu la mimi na wewe. Kitendo ulichokifanya cha kuwateka ni kosa kubwa sana ambalo umelifanya. Na nikwambie tu kitu kimoja, unatafuta vita vikubwa na mimi, tena vita ambavyo vinaweza vikaleta hata maafa makubwa kwa watu wengi. Sitaki tulete maafa makubwa kwa watu wengi wasio na hatia kutoka kwenye familia zetu. Tafadhali na kuomba usifike mbali Swalehe. Na wahitaji ndugu zangu haraka warudi nyumbani.
Wewe babu, usinitishe kwa ngonjera zako mwanangu, au sio? Nimekwambiaje? Namhitaji Mariamu. La sivyo ndugu zako hawarudi.
Unamhitaji Mariam, mimi nimemteka.
Aliniambia upo naye na sasa simu yake haipatikani. Ni wazi umemteka.
Kwa hiyo simu yake ikiwa haipatikani ndio nakuwa nimemteka.
Wewe Daudi, usipotezeni muda bwana. Wewe utakapokuwa tayari kumrejesha Mariamu nipigie simu.
Daudi alibwaga kite cha kufadhaika, akabaki ameshika simu yake akiwa amedua. Baada ya tafakuri fupi alisimama, kisha akampigia simu Salehe na kumwambia baada ya nusu saa wakutane Gogo, afike na ndugu zake, naye anampeleka Mariamu. Pamoja na uthubutu wa kuwateka nduguze na pamoja na uthubutu wa kuwateka nduguze na Daudi aliofanya Salehe, alifahamu swala hilo lingemkita vilivyo Daudi moyoni mwake, tena kwa maumivu makali zaidi. Salehe alifahamu Daudi angekuwa tayari kufanya jambo lolote lile la kumsaidia kuwapata ndugu zake kutokana na namna alivyokuwa anawapenda. Hata kama angewapata, Asingeishia hapo, bado angehitaji kumshikisha adabu ili muda mwingine asicheze na familia hiyo. Kwa hiyo Saleh alifahamu wazi tayari alikuwa vitani na Daudi, na vita hiyo haikuwa vita ya kuisha mara moja. Ilikuwa ni mwendelezo, kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wa visasi. Akajihadhari, ni lazima ajipange. Katika kujipanga, Saleh aliwaza kumshirikisha Bulito, lakini baada ya kulifikiria hilo kwa kina, aliona halikuwa wazo sahihi, jinsi ilivyotokana na ukaribu baina ya Bulito na Daudi na heshima aliyokuwa nayo kwa mdogo wao huyo kutokana na ukaribu waliokuwa nao na marehemu kaka yake Godwin. Saleh akamtoa Bulito katika kumshirikisha kwenye vita hivyo, akiwaza zaidi afanye nini, ndo akapata mawazo ya kuwa upande wa Saidi Kamaramo. Saleh alifahamu huo ndio upande pekee ambao utamsaidia kuwa salama ikiwa ataamua kumsaidia Saidi Kamaramo na mshirika wake Bonfire kutoka mikononi mwa Daudi. Saleh alifahamu nguvu na mtandao wa kikora aliokuwa nao Saidi Kamaramo. Alijua wazi kama si Daudi kumwahi kupambana naye. Kwa hiyo mawazo hayo ndio akayapitisha kumsaidia Saidi Kamaramo na wenzake kutoka mikononi mwa Daudi. Na alikuwa radhi kwa jambo lolote ambalo lingemtokea Daudi, lakini siku ya gharimu maisha yake au maisha ya mpenzi wake Mariam. Daudi alipompigia simu na kufanya makubaliano ya kukutana Igogo ili waweze kubadilishana mateka, Saleh alipanga kuutumia mwanya huo kumzunguka na kuwatorosha Saidi Kamaramo na mkewe. Wakati huo wanawasiliana, Saleh alifahamu kwa vyovyote vile Daudi alikuwa Kirumba nyumbani kwao kuhakikisha kutekwa kwa ndugu zake na mateka wake aliwacha Kanyerere, na hapo ndipo alipoiona nafasi ya dhahabu ya kuwakomboa kina Kamaramo. Pamoja na kwamba hafahamu watu hao walikuwa wamehifadhiwa kwenye jumba gani, lakini alifahamu walikuwa Kanyerere, na alijua akiwahi kufika Kanyerere na kutega mtego wake vyema kwa kujificha mahali Daudi angeweza kupita, naye angemfuatilia na kufahamu ni wapi Daudi alikuwa amehifadhi mateka wale, na hata akaweza kuwakomboa kabla ya kwenda kukutana naye kwa ajili ya kubadilishana ndugu zake na Mariam. Daudi aliliendesha gari lake kwa kasi sana. Mawazo yote yalikuwa ni kwa ndugu zake. Akili yake ilikosa utulivu, hasa alipokuwa akiwaza juu ya wakati mgumu ambao walikuwa wanaupitia kwa ajili yake. Kila alipokuwa akiwaza hilo, hasira nazo zilizidi kufukuta kifuani kwake. Na aliazimia wazi, baada ya kubadilishana ndugu zake na Mariam, ni lazima angefanya jambo la kumshikisha adabu Salehe. Daudi hakuwa tayari kuliacha jambo hilo lipite hivi hivi bila kufahamu kuwa Salehe naye alikuwa kwenye mipango ya kumnyoosha. Wakati Daudi amefika Kanyerere katika mtaa wa Maendeleo, ndipo Salehe aliweza kuliona gari lake likipita kutoka mahali alipokuwa amejichimbia. Baada ya kuliona gari la Daudi, Salehe alitoka alipokuwa amejichimbia, kisha akaanza kulifuatilia akiliendesha gari lake taratibu, na baada ya mwendo mfupi aliona gari la Daudi likipunguza mwendo. Ghafla, pasipo kutegemea, Daudi aliona kuna gari likiwa nyuma yake umbali wa mita kadhaa. Jambo hilo lilimtia wasiwasi, akawasha taa ndani ya gari na kutazama kwa makini kupitia kwenye kioo cha ndani ya gari kinachomsaidia dereva kutazama nyuma ya gari, lakini kutokana na giza hakuweza kutambua gari hilo lilikuwa ni la aina gani na wala kulifahamu kuwa ni gari la Salehe. Hata hivyo, Daudi akitafakari juu ya kitendo hicho cha kuona gari, mawazo mengine alimwambia hawezi kuwa ameungiwa mkia na Salehe, na hiyo ilitokana na umakini aliokuwa nao toka awali. Kwa hiyo akafahamu moja kwa moja gari hilo ni la mtu ambaye alikuwa kwenye sepele zake. Salehe naye ni kama alikuwa akicheza na akili ya Daudi. Baada ya kuona Daudi anapunguza mwendo na kukunja kwenye eneo lililozungukwa na mashamba ya miogo kulipokuwa na jumba kubwa pekee katika eneo hilo, alifahamu moja kwa moja mahali hapo ndipo Daudi alikuwa amehifadhi mateka wake. Kwa hiyo Salehe alipitiliza akitumia njia nyingine ili kumpoteza maboya Daudi. Alipofika mbele, aliliegesha gari kwenye maficho ambayo alifahamu si rahisi mtu kuliona na kulitilia mashaka. Kisha akarudi kwa tahadhari mpaka kwenye mjengo ule wa Daudi. Salehe alibanisha mahali akiwa jirani na mjengo huo. Alikaa hapo takriban robo saa akijaribu kuona nini kitaendelea baada ya Daudi kuingia. Akiwa katika kusubiri huko, mara simu yake ilianza kuita. Salehe alishtushwa na mvumo wa vibration, akaitoa haraka mfukoni mwake, na ndipo akaliona jina la mpigaji lilikuwa limetanda kwa herufi 4, Devi. Moyo ulimlipuka Salehe, akajaribu kujenga utulivu ambao ulikuwa umemuondoka, kisha akabonyeza kibonyezeo cha kupokelea.
Salehe,
Nakusikia Devi.
Wapi?
Nipo nakusubiri wewe.
Mwambie tukutane Igogo,
Igogo sehemu gani?
jirani na shule ya msingi ya Chake Chake.
Sawa, naweza kuhakikisha kama upo na Mariamu.
Unataka kuhakikisha vipi sasa?
Mpe simu.
Daudi alimpa Mariamu simu.
Vipi, upo salama mpenzi?
Ndiyo Salehe.
Mariamu alijibu kwa sauti yenye kuomboleza, utadhani ya kuwa mkora, kumbe ni hatari kweli kweli. Alizoea michezo ya hatari. Kabla Salehe hajamaliza kuzungumza alichotaka kusema, Daudi alikopoa simu ile mkononi mwa Mariamu.
Bila shaka utakuwa umehakikisha.
Ndiyo.
Sawa, ninakuwa ndugu zangu nao na sina haja ya kuthibitisha juu ya hilo.
Daudi alimwambia Salehe, na alisema kwa kumaanisha hakuhitaji kuzisikia sauti za ndugu zake, kwa maana alifahamu kuwasikia kungemletea jaka la moyo na kungemfanya akose utulivu katika masuala hayo ambayo yalikuwa mbele yake. Hata hivyo, Daudi hakufahamu kuwa swala la kutohitaji kuwasikia ndugu zake lilikuwa na faida kwa mpinzani wake, kwani Salehe hakuwa nao mahali hapo alipokuwa wakati huo, na kama Daudi angehitaji kuwasikia, hilo lingekuwa ni swala lingine ambalo Salehe kwa ameweza kuchanganyikiwa nalo, akiwaza juu ya kulipangua.
Ninao, usio na shaka.
Salehe, naomba nikwambie kitu. Nakuheshimu kama ambavyo nilikuwa namheshimu kaka yangu Godwin. Kama nilivyokueleza mwanzo, vita hii sihitaji ifike mbali na ikaleta maafa kwa watu wasiohusika. Naomba usiniletee ujanja wa aina yoyote. Mariam mimi sikuwa nimemteka, nilikuwa nimemhifadhi tu. Lakini kwa sasa hii swala la kujadili tena. Kubwa tubadilishane tu hawa watu, kila mmoja aendelee na 50 zake.
Unapoteza muda Daudi. Mlete Mariamu, utanikuta na ndugu zako.
Black Cinderella na Godwin Mawanja, Kaka G.